Na kukiwa kumebaki siku moja kabla ya kampeni kuanza huko DRC, wagombea Kivu Kaskazini wanasema wana wasiwasi wa kufanya kampeni zao, hasa wale wanaoishi katika maeneo ya Beni na wilaya zake kutokana na mashambulizi ya kila mara kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa ni ADF. Austeri Malivika anaripoti zaidi.
Akizungumza na Sauti ya Amerika mjini Beni, Tudidu Diani, mmoja wa wanawake wanaosimama kugombea ubunge wa mkoa wa Kivu Kaskazini na akiwa mkazi wa Beni, anasema kampeni inayokuja ni mtihani sana kwao kama akina mama, hasa kubwa katika ukosefu wa usalama ambao umekita mizizi kote Beni na sehemu ya Lubero, hasa akiogopa kuuliwa ama kutekwa nyara na waasi.
Kampani na anja hatuye kama tutaingia muterea sisi wanawake zaidi, juu tuko na hoga sana ya kuangalia mara utaingia kule watakuchukua, mara wanaweza kukuua, mara wanaweza kumake hatuji tungali tunalomba ma mekanisme zenye tunaweza ingia nazo tena mtere.
Swala la usalama sio la wanawake pekee, bali na wanaume ambao wanasema kampeni ina changamoto, kwani kuna Ebola na tatizo la waasi. Baadhi ya raia wameshakimbia vijiji vyao kukimbilia sehemu ya usalama na wengine jijini Uganda.
Tutafanya kampeni namna gani kwa watu ambao wamevunjika mioyo, watu ambao kila siku wanakimbia juu ya vita, ambao wa ADF wanawaimpose, wanaleta maafa, wanapora vitu vyao, wanawaua? Na utafanya kampeni namna gani? Utafanya kampeni kwa watu ambao wiko wanakimbia kwa ajili ya Ebola? Ebola inakuja na inawatesa, inawadhulumu huko na huko, watu ni wagonjwa kila siku.
Ifahamike kwamba siku hizi waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF wazidisha mashambulizi yao pa Beni na wilaya zake na kusababisha vifo vya watu, hata magari ya abiria kuchomwa, wakiwekea mitego njiani pembezoni mwa Beni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.
Kwa upande mwingine, mgombea wa upinzani wa kiti cha rais Martin Fayulu amewasili Kinshasa hii leo na kupokelewa kwa shangwe na wafuasi wake. Fayulu alichaguliwa na muungano wa vyama vya upinzani, lakini chama kikuu cha upinzani UDPS kimejiondoa kutokana na muungano huo.